Hamisi Ali Ujiji ni mwenyekiti wa watengeneza bidhaa asili Tanzania. Hili ni moja ya duka langu hapa mtaa Nyamwezi na Mkunguni Kariakoo. Jana yalifungwa maduka. Jana ilikuwa ni kuitikia mgomo wa matakwa ya hawa waliogoma kuhusu jambo lao wao na serikali. Wanayo haki na sababu ya msingi kufanya hivyo. Lakini alikuja kiongozi wa nchi na akatuambia, mabwana, fungueni maduka. Siongei sana na msiba, kuna mwenzetu amefariki, tunakwenda kumzika huko kwao, lakini nitakuja na kuombeni mfungue maduka. Sasa kitendo cha kufunga ni uhujumu uchumi. Kama mtu mzima, kama mwenyekiti, kama raia wa nchi hii wa Tanzania, kwa nini muendelee kufunga? Hamumwamini huyu alokuambieni ambao ndo kiongozi wa nchi, kiongozi mwandamizi wa nchi, tena waziri mkuu? Na kingine, serikali hii inasifika kwamba ni serikali sikivu ikiongozwa na mama. Sasa hawa ambao waliofunga maduka hawamuungi mkono mama, kwa sababu Kassim Majaliwa yeye katumwa na mama, mama kawaambie hivi, hawaoni kama kuna msiba? Hawamjui Bernard Membe, hawamjui. Yani Bernard Membe afe basi tusiende hata kumzika, eh? Tumekuwa naye amefanya mambo mengi Bernard Membe. Sasa wale wote ambao waliofunga maduka ni wahujumu uchumi. Kwa mimi haya, watu wa namna hiyo kupita hata kwenye mpira huko, wanakuja Yanga, wakifika maeneo ya pale wanapora watu vitu. Watu wa namna hiyo hawakosi, hawakosekani. Mimi nipo kwa wale ambao waliofunga, lakini hawa watu wa namna hiyo hawakosekani. Wanaweza wakapita watu wakaporapora watu, watu wanaweza wakatumia mwanya huu, lakini kwa hakika wale waliofunga wanapaswa wafungue maduka yao ili wamuunge mkono mama.
Kwa jina naitwa Musa Hassan, nafanya biashara na mtu na Kongo. Kwenye tatizo tusiliongezee tatizo, tutafute namna ya kuondoa tatizo. Napozungumzia hivyo kwamba kuna baadhi ya watu hawajafunga kwa shinikizo la mgomo, wamefunga kwa sababu ya usalama wa mali zao. Kwa hiyo ningependa kupitia ile serikali ifanye maamuzi ya haraka sana kuliangalia tatizo na waweze kulimaliza tatizo kwa wakati ili shughuli nyingine ziendelee. Sababu athari ambayo inapatikana ni kubwa, sio kiuchumi tu, hata katika mazingira ya maendeleo ya watu hali ya kawaida yako mtaani, kwa sababu tunategemeana, bado yanayumba. Mimi nachomuomba kwamba waziri mkuu atekeleze kauli yake ambayo alizungumzia, kwa sababu tuna imani na yeye na hatuna shaka naye katika maamuzi yake. Kwa hiyo kubwa kwamba nawashauri baadhi ya wafanyabiashara wenzangu kwamba tusikize kauli ya serikali, nini inatuambia, kisha hapo tuendelee na mambo mengine kama kawaida. Ushauri wangu wanaoshiriki mgomo kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani katika, hakuna ambacho kichowezekana katika mazingira ya binadamu katika maongezi ya mezani. Mimi nadhani kwamba kupitia hili basi iwe chanzo na fundisho kwamba tusifike stage ya kwenye tatizo tukaongelea tatizo, ile kwenye tatizo tutafute namna ya kuondoa tatizo, kwamba kuna vitu vingine ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa tukazungumza nao, kwa sababu serikali yetu bado sikivu, tunaweza kutumia njia nyingine zaidi ya mgomo kuweza kufikisha ujumbe wetu. Maoni yangu kwa jeshi letu la polisi, bado tuna imani na jeshi letu la polisi, na kupitia hili iwe ni chanzo cha wao kuondoa tatizo, kwa sababu narudia tena, wapo ambao wanaifunga kwa hofu tu ya usalama wa mali zao na sio kwamba wao wapo katika mgomo.